Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na somo letu la fiqh na bado tupo katika sala ya janaza, sala ya kumsalia maiti. Leo tutazungumza fi man yusalla alayhi, kwa yule ambaye anayesaliwa kisheria ni yupi? Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba hii salatu janaza ni haqqun likulli muwahhid min ahli qibla, ni haki ya kila aliyompokesha Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa watu Waislamu. Na hii ni uthibitisho wa kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-salatu jaizatun khalfa kulli barin wa fajir wasallu ala kulli barin wa fajir. Sala inajuzu kumsalia nyuma yake kila aliyekuwa mwema au mwovu, basi msalieni kila aliyekuwa mwema na mwovu. Kutokana hivyo, tusalla ala kulli man mata min ahli tauhid, atasaliwa kila aliyekufa katika watu wa Kiislamu, rajulan kana au imra'atan, ikiwa ni mwanamme au akawa ni mwanamke, saghiran au kabira, akawa ni mdogo au mkubwa, barran au fajiran, akawa ni mwema au muovu, kwa kauli yenye kutegemewa. Wala tusalla, wala hatawasaliwa, ala man la yatinu bidini islam, kwa yule ambaye hana dini ya Kiislamu, misairi milal, dini zote zilizobakia, ikiwa dini yake ni mshirikina, ni kafiri au ni anabudu masanamu na mengineyo, isipokuwa tu illa muwarata juthatihi lialla tuudhiya raihatuha ibadallah, isipokuwa kitahifadhiwa kiwili chake huyo kafiri au huyo aliyekufa katika kufru, atahifadhiwa kiwili chake kwa sababu isije ikawaudhi harufu zao ibada wa Allah mtukufu. Kwa hivyo viwili vyao vitahifadhiwa pahali sehemu yote ile iko chini ardhi popote, ili isije ikatoka harufu na kuenea sehemu nyingine, ikiwa hawajapata watu wao na kuwazika katika sehemu zao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi ni kwamba alikuwa Muislamu anasaliwa, ikiwa mwema au mwovu, ama basi Muislamu hasaliwi. Wallahu a'lam.